Kuelekea dirisha dogo la usajili la msimu huu, tayari klabu ya Young Africans imekamilisha uhamisho wa nyota wa klabu ya Singida Black Stars. Huyu ni ISRAEL PATRICK MWENDA. Klabu ya Yanga imekamilisha uhamisho wake huku akijiunga kwa mkopo akitokea katika klabu ya Singida Black Stars. Sababu kubwa ya kukamilika kwa usajili wake mapema ni mara tu baada ya kutokuwepo na maelewano ya kimaslahi dhidi ya Singida Black Stars katika mkataba wake. Inafahamika kuwa baada ya usajili wake kutoka ndani ya klabu ya Simba kwenda Singida Black Stars, kuliibuka na sintofahamu kimaslahi baina yake na uongozi wa Singida Black Stars, ambapo yeye alihitaji aweze kupewa ada yake ya usajili wa shilingi milioni 200, jambo ambalo halikutekelezwa na klabu ya Singida Black Stars. Wao walimpatia milioni 140 na kuahidi kuwa wataimalizia pesa nyingine mbeleni. Tukumbuka pia ISRAEL MWENDA aligoma kujiunga na timu mpaka atakapomaliziwa pesa yake. Vilabu alivyowahi kupita kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans ni Alliance FC,
Kisha akatua Simba Agosti 16, 2021. Tukumbuka pia safari yake kuelekea Singida Black Stars ilitokana na mgogoro wa sintofahamu dhidi ya beki wa kulia mwenzake mkongwe Shomari Kapombe na kusababisha kuondoka Simba na kujiunga na Singida Black Stars msimu wa mwaka 2024 2025. Baada ya kupita kote huko, sasa ISRAEL MWENDA ambaye ni mzaliwa wa Mwanza mwenye miaka 24 amejiunga na klabu ya Young Africans. Basi maoni yako ni yapi kuhusiana na yeye? Kumbuka mchezaji huyu hapo awali alijiunga na Singida Black Stars Agosti 22, 2024. Kumbuka pia amezaliwa Machi tarehe 10, 2000, ana umri wa miaka 24, ambaye ni raia wa Tanzania, ambaye pia amekuwa miongoni mwa nyota ambao pia wamekuwa wakisaidia timu ya taifa. Kumbuka alianzia katika viwanja vya Alliance kisha akaelekea KMC, alafu 2016 2021 pia akajiunga na klabu ya Simba Sports Club, alafu Agosti 2022 anajiunga na klabu, 2024 alijiunga na klabu ya Singida Black Stars. Kabla ya mwaka huu kuisha anajiunga na klabu ya Young Africans. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na dili hili? Je, Young Africans wanahitajika waweze kumchukua au wewe unaonaje kuhusiana na